Assalamu alaikum Tarbia Youngsters. Welcome to another episode of Tarbia Youngsters. As you all know, we begin with Quran, and the Quran is a beautiful book from Allah. So I have a question. Before we begin Quran, what do we say? We say Bismillahir Rahmani Rahim. So Miss Mariam is going to teach us a very special surah. So I want you to listen and understand what Miss Mariam is talking about when it comes to this surah. So, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Mariam Shafi, karibuni kwenye kipindi chetu cha Tarbia Youngsters. Leo tuko na wanafunzi wetu kutoka Madrasatu Zahra Gachie na tunaanza na Quran. Tutaongelea kuhusu Suratul Tiin. Mko tayari wanafunzi wetu?
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Umeniambia mnajua Suratul Tiin, si ndio? Ukweli? Suratul Tiin inaanza aje? Nani atajaribu Suratul Tiin inaanza vipi? Boys hamjui? Ehe. Tuanze na boys.
Watini wa zaitun.
Anza na bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watini wa zaitun.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hapa ndugu yetu ametuambia inaanza vipi? Watin wa zaitun. Haya. Watin wa zaitun. Hiyo nataka mtu ajaribu inamaanisha nini maana yake? Inamaanisha nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na hapa kwa mlima wa Zaituni.
Umejaribu salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Dada yetu hapa ametuambia na hapa kwa milima ya
Zaituni.
Umesema hivyo? Amejaribu lakini tin na zaitun si milima, ni nini? Ni matunda. Mshawahi kusikia matunda yanaitwa hivyo? Mshawahi, si ndio? Kwa hivyo hatuwezi kusema matunda ni milima, si ni miti? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaapa kwa mtini na mzaituni, yani mti wa tini na mti wa zaituni. Hayo ni matunda ya peponi inshallah. Tufanye mambo mazuri ndio tuweze kuonja matunda kama hayo, si ndio? Hayo matunda yako hapa duniani, lakini ya peponi ni matamu zaidi. Nani hataki kuonja ya peponi? Hakuna, si nyinyi wote mnataka kuonja? Haya. Sasa leo tutaongelelea aya tatu za mwisho za Suratul Tiin, tujue zinaongelea nini, tujue maana yake na pia tujue stori yake. Sawa? Nani anaweza tusomea aya tatu za mwisho za Suratul Tiin?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun khairu mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amesoma vizuri ama hajasoma vizuri?
Amesoma vizuri
sana, si ndio? Basi tumpigie salawati nyingine.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika hii aya, illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum
ajrun
khairu mamnun. Haya, sasa Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa wale walioamini na walotenda mema, falahum ajrun ghairu mamnun. Wewe utatenda mema uende motoni? Hapana, si ndio? Kwa hivyo wenye watatenda wema watapata zawadi ambayo haina mwisho. Na zawadi hiyo ni gani? Peponi, si ndio? Kuna mtu mwenye ataingia peponi alafu baada ya hapo aende motoni? Pepo haina nini? Haina mwisho. Na peponi kuna mambo mazuri kama nini? Ha? Sema kwa nguvu.
Mti wa tini.
Salawat.
Allahumma
Mmesikia peponi kuna rivers ama hamjasikia? River gani? Mto gani? Ehe.
Mto wa asali,
Ehe, na nini tena?
mto wa maziwa.
Ehe, kwa hivyo kutakuwa na mito ya kila aina, haina mwisho. Kwa hivyo tujitahidi tufanye nini? Tufanye mambo mema, mambo mazuri, tupate zawadi ambazo haziishi. Vitu viko mingi sana peponi, kutakuwa na mito ya asali, ya juice. Ama hamtaki nyinyi? Tutaonja kila kitu yenye unafikiria, hata ukitaka chocolate ngapi, haziishi, ziko nyingi sana. Sawa? Kwa hivyo tufanye nini? Tutende mema. Aya ya pili ya mwisho, nani atanisomea? After illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Ehe. Hivyo hivyo usiogope. Ehe. Fama
Fama yukadhibuka ba'du biddin.
salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaumuddin inamaanisha siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni siku gani? Siku ya Kiyama, si ndio? Sasa wewe kama hufanyi mema huwezi kukubali kama kuna siku ya Kiyama, si ndio? Utakuwa wewe unaogopa, unasema mimi nitaenda zangu motoni, ina haja gani uishi na hiyo kuogopa ogopa? Lazima tufanye mema ndo tukubali kwamba iko siku ya mwisho. Kila mtu atakufa na si wote tutahukumiwa. Kama umetenda mema utaenda wapi? Utaenda. Na ukitenda mabaya utaenda wapi? Nani anataka kwenda motoni? Hakuna, si ndio? Nani anataka kwenda peponi? Kwa hivyo tunafaa kufanya nini? Kutenda mema na mazuri vizuri. Aya tatu ya mwisho. Aya ya mwisho basi, nani atatusomea? Fama yukadhibuka ba'du biddin.
Alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii aya inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo hakimu, hakimu bora, yani yeye ndo judge. Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza tujudge sisi vizuri kuliko Mwenyezi Mungu. Mnakubali ama mnakataa? Si ndio? Kwa hivyo tumesema hakuna hakimu bora kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukitenda dhambi dogo bado atakujudge na hilo dhambi lako. Kwa hivyo tujitahidi tufanye mambo mazuri mengi, ndo siku ya mwisho ya Kiyama mizani zetu za mambo mazuri zikuwe nini? Ama zikuwe nzito kuliko za madhambi, sawa? Mmeelewa watoto wazuri? Kwa hivyo kuanzia na leo mnani promise mtafanya mambo mazuri, si ndio? Hata kudanganya danganya ile kidogo tu bado ni dhambi. Msidanganye maustadhi wenu, nyi wasikilize, wafuate, watii, wazazi. Hizo vitu vidogo vidogo ndo zitafanya mizani yetu ya mambo ya mazuri zikuwe nzito, tuweze kuingia wapi?
Peponi.
Ama hamtaki kwenda peponi? Nataka, si ndio? Pia mimi nataka tutapatana peponi pamoja, si ndio? Tupate mambo mazuri ambayo hayaishi, tucheze, tuone hizo mito kama za nini? Za asali, za maziwa. Ama hamtaki? Haya, na somo letu la leo limeishia hapo. Inshallah tupatana tena kwenye somo lijalo inshallah. Mmefurahi? Swali lolote? Hamuna maswali? Niwaulize? Mko sure mtanijibu? Ehe. Sasa nani ndo hakimu bora katika huu ulimwengu kuliko mwingine? Hujui? Nataka wewe ujibu. Ehe. Jaribu tu.
Mwenyezi
Kumbe unajua. Sema kwa nguvu, usiogope.
Mwenyezi Mungu.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu ndo hakimu bora. Mwenyezi Mungu haonei mtu, si ndio? Ama mnakataa?
Nakubali, si ndio? Mwenyezi Mungu haonei mtu kabisa. Wewe ukikuwa unafanya mambo mazuri utaenda peponi, lakini kama unafanya mambo mabaya, hata kama unafanya ukijificha, alafu mbele ya watu ajifanya wewe ni mzuri, bado utaenda motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuona, si ndio? Haya, watu wazuri watapata nini baada ya hapa? Girls, sasa girls. Yes.
Pepo.
Pepo. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wale wenye wamefanya mema wakaenda peponi, watakaa peponi kwa muda gani?
Watakaa peponi kwa muda mwingi.
Gani sasa?
Pepo haina mwisho.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Si tumesema mtu akifanya mambo mazuri atapata zawadi yenye haina mwisho, na zawadi yenye haina mwisho ni nini? Ni pepo, si ndio? Ajipigeni salawati, mmefanya vizuri, mmejibu maswali, kumaanisha mmeelewa, sio? Ajipigeni salawati kubwa sana, tumalize.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya, kufikia hapa tumemaliza kipindi chetu cha Tarbia Youngsters kuhusiana na Quran. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Sasa hivi namkaribisha mwalimu wetu Miss Fatma, atakuja kuwaongelelea kuhusu tarehe. Sawa? Haya, msikae mbali.